Watanzania wametakiwa kufuata taratibu za afya ili kujikinga na maradhi yasiyoambukiza kama kisukari na shinikizo la damu ili kuzuia maeneo mengine ya mwili kupata athari zitokanazo na magonjwa hayo yakiwemo macho. Akizungumza katika ufunguzi wa Wiki ya Mawenzi inayofanyika katika viwanja vya Manyema mjini Moshi, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi Edna Joy Munisi amesema mrundikano wa uzito katika mwili wa binadamu umekuwa chanzo kikubwa cha magonjwa yasiyoambukiza ambayo hupelekea athari katika maeneo mengine ya mwili yakiwemo macho.
Tunaenda kwa daktari wa macho pale tunaposikia jicho linauma na sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo tunapoona kwamba kitengo cha macho kimepata wateja wengi kutokana na hulka yetu ya kuchelewa kupenda kufuata huduma. Tunapendelea vyakula ambavyo ni fast food, lakini pia hatufanyi mazoezi, hatujengi miili yetu. Hii inapelekea kwamba tumekuwa na mrundikano mkubwa wa uzito kulingana na uhitaji unaohitajika katika mwili. Kwa hivi vitu vya ziada vinavyopatikana katika mwili vinatuletea athari, na athari tunazozipata ni za sukari, ni za pressure.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu aliyefungua wiki hiyo ya Mawenzi amewapongeza wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kupima afya zao, huku akisisitiza kuendelea kupima afya zao kila wakati.
Afya haina hodi. Swala la kujua afya yako ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukawa unatembea tumenenepa kama hivi na vitambi kidogo na nini, lakini kumbe tuna matatizo ya hatari. Kwa hiyo kuja kucheki afya ni jambo jema sana.
Wakizungumza na EATV, wakazi kutoka maeneo mbalimbali nchini waliofika kupimwa na kupata ushauri wa afya zao bure wamesema Watanzania walio wengi hawana uwezo wa kuwaona wataalam kutokana na gharama kubwa, hivyo ujio wa huduma hizo ni jambo la kupongezwa.
Nimefurahi sana kwa sababu naona jinsi ambavyo wanavyotujali sisi wananchi, ukizingatia kwamba watu wengi hawana bima, wengine hali ya maisha ndio hivyo tena, hawana hela za kwenda hospitali. Kwa hiyo wanavyotoa huduma kama hii inatusaidia kwa sehemu kubwa sana. Kama hii inanisaidia kwa sababu kwenda kwa daktari ni gharama kubwa.
Nashukuru sana kwa huyu huduma kufika hapa, yaani wanatuhudumia vizuri, wametupokea vizuri, na kweli kila sehemu tunapokelewa vizuri na tunahudumiwa.
Tumeshuhudia ufunguzi wa wiki ya utoaji huduma bure kwa wananchi katika masuala mazima ya afya ambao umeendeshwa na hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Manyema, ndimi Johnson Jabir wa EATV.